Kibwana Shomari mjukuu wa Chief Kingalu, anamaanisha Mluguru halisi kutoka milima ya Uluguru kule Morogoro. Toka amepewa nafasi ya kucheza kwenye namba 2 hiyo, sasa hivi amekuwa ni wa moto kweli kweli. Toka Yao Yao apate majeraha na yeye kuchukua namba ni kama ameshafungulia turbo sasa. Kwa anafanya kila kitu ambacho anastahili kukifanya beki wa kulia. So ukiangalia mechi zote zilizocheza, tukianzia na ile mechi ya Mashujaa ambayo pia alicheza, kuanzia hapo mpaka jana kwenye mechi na TP Mazembe, wengi walikuwa na wasiwasi kwamba angeweza labda kusumbua kwa sababu mechi za kimataifa hajacheza kwa muda mrefu, lakini jana amefanya kitu kikubwa sana sana sana, amefanya kitu kikubwa sana kumzuia yule winga wa TP Mazembe, namaanisha Kabwite, kuto kutembea. Maana mechi iliyopita, previous match, huyu jamaa alisumbua sana, huyu Kabwite alisumbua sana na anachenga za hatari kweli kweli. Kwa hiyo jana Kibwana yeye alikuwa anakaba njia tu mpaka ilifikia hatua akampanikisha yule kijana na akatolewa akaingia mtu mwingine. So unaangalia ni jinsi gani ambavyo Kibwana Shomari amekuwa ni wa moto wa moto kweli kweli. Sasa jana alipata kuhojiwa. Alihojiwa na aliulizwa swali kwamba ipi siri ya wewe kuendelea kufanya vizuri hivi angali watu wanajua ulikuwa nje ya game kwa muda mrefu, lakini toka umepata nafasi umeonekana umekuwa ni hatari na ni mtu ambaye sasa hivi pengo la Yao Yao au pengo la hiyo namba limeshazibwa, tofauti na wengi walivyokuwa wanafikiria. Na mechi ya leo umefanya vizuri, kwa maana ya mechi ya jana umefanya vizuri sana kumzuia yule winga, lakini pia kuzuia mashambulizi upande wako wa kulia, kiasi kwamba mpaka goli limekuja kupatikana kwenye upande wa kushoto ambapo alikuwepo Boka. Sasa ni kipi ambacho wewe ulifanikiwa? Majibu yake yalikuwa ni kwamba yeye alichokuwa anakifanya ni maelekezo aliyopewa na German Machine, kwa maana ya Sead Ramovic, kwamba wewe nenda, hamna haja ya kwenda kushambulia sana, cha msingi wewe kakabe njia tu. Kwa hicho ndo ambacho yeye alikifanya, kwamba mimi nilichokifanya ni kuhakikisha yule jamaa hapiti, na sio yeye tu, ila ule upande wangu mtu yoyote atakayekuja asipate nafasi ya kupita. Na naamini majukumu ambayo nilipewa na kocha nimeyatimiza, kama si 100% basi 90% na ambapo kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo mechi ilikuwa na tension kubwa, ulitegemea labda na umbo langu jinsi nilivyo labda wangenisumbua, lakini kwa sababu mimi nilichokuwa nakifanya naangalia nakaa kwenye njia tu ambazo wao wanatakiwa wapite, basi ilinifanya iwe rahisi kwangu kuweza kumaintain game nzima na kuweza kucheza vizuri. So huyo ni Kibwana Shomari ambaye amewaka kweli kweli kipindi hichi ambacho Yao Yao Kouassi ana majeraha. So Yanga hakuna tatizo lolote, Yanga bado inaendelea kufanya vizuri. Mimi nilishawahi kusema hapa kwamba hiki kikosi kinachotengenezwa na huyu kocha kitakuja kuwa hatari sana, kwa sababu balance iliyopo, mchezaji aliye nje na aliye ndani inakuwa haitofautiani. Just imagine Yao Yao Kouassi akapona akarudi kwa kiwango chake na kiwango cha Kibwana Shomari. So unaona ni jinsi gani ambavyo huyu kocha anawaandaa wachezaji kupambana, kwa sababu wana mechi nyingi sana. So anajua kabisa kwamba kuna kipindi ambacho hawatastahili kucheza wote, lakini watastahili kucheza kwa kupokezana. So anaandaa timu kwa ajili ya mechi zote na anawaandaa wachezaji kwa ile ile intensity ya kila mmoja ambaye anakuwa anacheza. So mimi bado naendelea kuamini kwamba Yanga ipo kwenye resi nzuri na huyu kocha bado mimi siamini kwamba huyu kocha hana kiwango hivyo kama wengi walivyokuwa wanasema. So ngoja tuendelee kuangalia, tuone wachezaji wake wote wakipona warudi, tuone hiyo Yanga ambayo yeye anaizungumza zaidi itakuwaje.